Maana maombi ya kule kanisani kwetu namaliza hata siku tatu huli hunywi, kwa sababu ya yule mtumishi wewe alikuwa Mwisraeli na sijui alikuwa anaitwa Rongai. Kwa hiyo alitupasha sana, alinipasha kwa sababu akanitoa katika msingi huo wa maombi, nikaenda ende ama tu hivyo hivyo, ilikuwa ninasali, lakini sikuona badiliko lolote. Maana katika uhadisia kamili mi nilikuwa mchafu na nilikuwa tu naenda mtu wa kupenda sifa sana, kusifiwa, yani nionekane niko vizuri kanisani. Kwa hiyo nilikuwa najitoa. Siku moja ulikuwepo mchango kanisani, nilijisikia kutokana na mafundisho, yani yalinivuruga akili, nikashtuka nimetoa.
Ukashtuka umetoa. Ukatoa kitu gani hapo?
Nikatoa nani simenti, mfuko mmoja wa simenti.
Na ulikuwa na shilingi ngapi jumla?
Sikuwa na hela ndio nilijisikia.
Mahubiri yakakuvuruga. Ehe.
Basi sasa nilipoenda nyumbani nikafikiria, nikasema sasa nitautoa wapi huo mfuko wa simenti? Baadaye nikawa kiongozi wa kwaya kule nyumbani. Baadaye nikafikiria hapa sina kwa kutoa huo mfuko wa simenti. Nikawakalisha vinani wale wanakwaya, mimi sio na mwenyekiti, lakini wananiheshimu kutokana na wale muonekano wangu. Kwa hiyo nikawakalisha, nikawafanyia ujanja ujanja, watoe mchango angalau wanisaidie ili nifikishe hizo 22,000 ili watoe. Wakatoa 2,000 2,500, ila wakanisaidia wakanitoa. Ili nikasema huu ni muujiza Bwana, kwa sababu
Mungu akubariki sana. Haya, muda hautoshi. Tutasikia mengi kutoka kwenu. Haya, mliotaka kutoka Mbeya, tutaka kuzungumza chochote cha matano, walau kwa dakika 5. Ukisoma andiko sawa.